Ni mwanamuziki ambaye ana miezi miwili tu katika game ya muziki Bongo Flava, lakini uwekezaji mkubwa uliofanywa katika muziki wake unamfanya yeye mwanamuziki mkubwa ambaye ana zaidi ya mwaka mmoja, ameshatoa hit song kibao, ameshafanya makubwa, lakini mpaka hivi sasa hajafanya show yoyote kubwa nchini Tanzania, hata mkoani, hata tu kwenye wilaya yake. Ni mwanamuziki ambaye tayari ana EP, ana ngoma kibao ambazo zimefanya vizuri mitandaoni, ana videos ambazo zina viewers zaidi ya milioni 1. Ni mwanamuziki Zuchu kutokea lebo ya WCB Wasafi. Mwezi wa 4 mwanzoni alitambulishwa katika game ya muziki wa Bongo Flava na mwanamuziki Diamond, na mpaka sasa hivi ana miezi miwili tu, mwezi wa 5 pamoja na mwezi wa 6, ni miezi miwili katika game ya muziki wa Bongo Flava, lakini kumfuata kwa biashara ama show huwezi ukaenda na mtonyo wa chini ya milioni 10 kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa kwa mwanamuziki Zuchu na lebo ya Wasafi. Na mtu yeyote ambaye atamfuata basi kimatangazo, kibiashara au kimuziki lazima awe na mtonyo wa kutosha ili kuweza kufanya kazi na Zuchu. Mpaka sasa hivi ni moja kati ya mainfluencer wa kampuni ya Pepsi, anafanya kazi na Pepsi, na bosi wake mwanamuziki Diamond ndiye balozi wa Pepsi kwa hapa Tanzania. Mwanamuziki Zuchu anafanya vizuri na ana ngoma ambazo zimefanya vizuri, zimemtambulisha vizuri katika game ya muziki wa Bongo Flava kama Kwaru, Hakuna Kulala, lakini kwa sasa hivi anafanya vizuri na wimbo wake wa Nisamee. Zuchu mtoto wa malkia muziki wa taarabu nchini Khadija Kopa ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao kwa sasa hivi wanakuja kwa kasi katika game ya muziki wa Bongo Flava, akiungana na wasanii wengine ambao wamewakuta katika game ya muziki wa Bongo Flava kama Mwasiti, kina Maua Sama, Nandy, na Zuchu naye anaingia katika ile list ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri. Mpaka sasa hivi amedrop EP yake ambayo imepata streaming zaidi ya milioni 1 katika mtandao wa Boomplay, lakini pia Audiomack amepata streaming zaidi ya milioni 1, amepata subscribers zaidi ya 100,000 kwa YouTube. Ukiondoa Nandy, basi huyu ni mwanamuziki wa pili mwenye subscribers wengi kwa hapa Bongo, akiungana pamoja na Vanessa Mdee, wote akiwa na subscribers zaidi ya 100,000. Lakini pia kwa upande wa Instagram, miezi miwili tu mpaka sasa hivi ana followers zaidi ya 500,000 katika mtandao wa Instagram. Yote kutokana na promotion kubwa ambayo ameipata kutoka katika lebo yake ya WCB Wasafi, ambao amefanya uwekezaji mkubwa. Tumeona video kubwa kali za gharama, lakini pia tumeona mwanamuziki Diamond muda mwingine amekuwa akimfanyia shopping kubwa. Tuliona alimfanyia shopping kubwa pale pande za Mlimani City katika maduka makubwa kabisa nguo, lakini pia amepata collab moja ya lebo ya WCB Wasafi, wimbo ambao umeimbwa na wasanii wote wa lebo ya Wasafi wa Karantini, ambao kwa wiki mbili tangu utoke mpaka sasa hivi umekamata nafasi ya kwanza katika trending YouTube na ukiwa na viewers zaidi ya milioni 5,600,000.